Watoto hawa wako ambao ustawi wa jamii unawaokota njiani, hawajulikani wazazi wao, na kwa sababu ya umri wao sio rahisi kushuhudia wametokea wapi. Kulea watoto ambao hauna nasaba nao ni kitu cha hekima sana mbele ya uso wa dunia. Na kuna wakati fulani nilikuwa najifunza, nilipokwenda Egypt nikaenda kule kwa Gaddafi kule, nijifunza sana kutafuta tofauti kati ya maneno ya dini kati ya Qur'an tukufu na Biblia, lakini yote yana uzito na uhubiri mmoja, manake maagizo yamefanana. Nendeni kwa watu mkaishi nao, mkawapende, mkawatumikie. Mimi natambua michango yenu, na mimi hii message naipeleka tu kwenye familia kwamba mama yule ana walezi. Siku moja babangu aliniambia, unakokwenda utakuta baba yako, mjomba wako, vyo vyote ulivyoviacha nyumbani utavikuta kule. Sikujua kama ndicho hiki kinachotokea. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tuendelee kuonyesha upendo, tuendelee. Mheshimiwa DC ameeleza mengi sana kwa uchungu, lakini ni faraja. Wanasema unapopata nafasi, watu wengi hawajui, sisi tunaishi kwenye dhambi, tumelowekwa kwenye dhambi siku zote za maisha, lakini unaweza ukachagua njia moja ikakutoa mahali pagumu kabisa ikakupeleka mahali pazuri kabisa.
Katika maisha yetu ya kawaida, maisha ya ubinadamu, kati ya pesa na utu, wachache sana wanachagua utu, wengi tunaangalia pesa. Hebu fikiria, umejenga jengo kama hili, una wapangaji wanakulipa kodi, lakini unaamua kuwaondoa au kuachana na wale wapangaji, unawakalisha watu ambao hakulipi hata senti. Ni upendo wa aina gani huo? Sisi tunakuombea, lakini mimi nikuhakikishie kwamba sadaka yako hii hapa duniani unaweza usione kwamba ina maana, lakini mimi nakwambia una sadaka kubwa mbinguni. Nikiwaambia kwamba huyu mzee anasaidia mpaka wanafunzi ambao wameshindwa kulipa ada vyuo vikuu, anawasaidia na mambo mengi ambayo sitaki kuyataja.
Makofi mengi kwake.
Lakini mimi nakushukuru sana, moyo wako ni wa kipekee mno.
Baada ya kufika hapa, wapangaji wote walihama. Si tulikuta wapangaji kule juu, tulikuta wapangaji hapa chini. Sasa mtoto ni mtoto, yeye ni mtundu, huwezi kumfungia ndani. Kumbe mara nyingi unakuta anatoka anaenda kuchokoza kwa jirani au anamfanyia jirani labda kelele. Wale majirani wakawa wanamwambia Babu Mustafa, oh, usipowafukuza hawa watoto sisi tunahama. Baba akasema hapana, mimi namchagua Mungu kuliko kuchagua fedha. Kwa kweli mimi mara nyingi huwa ninasali kwa sababu ninaumia. Hapa palikuwa ni moja njia ya uchumi kwake yeye, lakini sisi tumekuja kwanza hatulipi, kumbe tunazidi kumuongezea, kumdidimiza kiuchumi chini. Kumbe ninaomba sana kama tunaweza kusaidiwa, tusaidiwe baba mheshimiwa, tuweze kupata nyumba yetu.